Mambo ya ushuru, jamaa kila siku wanaongea juu ya mambo ya ushuru, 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 ushuru kila siku. Alikuwa na wengine ambaye hawalipi ushuru, wengine ambaye hawalipi ushuru, ati mpaka walipe ushuru. Mpaka mliona jana mama ambaye ameheshimiwa sana, Mama Ngina Kenyatta, aliongea juu ya mambo ya ushuru. Manake mama huyu ametusiwa na hawa watu vibaya sana. Hawa watu hawajui pale Kenya imetoka. Huyo mama alikuwa ameshika wakati ile ya Mau Mau, akafunga kule Kamiti, akakaa kule Kamiti kwa muda mrefu zaidi. Sasa mama kama hiyo ambaye ni 80 something karibu 90, unaenda kumtusi ya nini? Ni rika ya nyanya yako, na wewe huwezi kumheshimu. Wewe ni mtu gani wewe? Nataka kuelimisha siku ya leo. Wanawake labda walikuwa bado hawajazaliwa au walikuwa katika primary, mambo mengi wanasema hawaelewi. Hiyo sheria ya ushuru ambayo ilikuwa ina exempt president, tulipopata uhuru kulikuwa na sheria ambayo ili exempt rais kulipa ushuru kama yeye anapatia watoto yake mali yake, succession. Hiyo ilikuwa hapo na ilitengenezwa 63 na ikaidhinishwa 69, 1969. Hiyo sheria ambayo ili exempt Mzee Kenyatta's estate. Alafu Nyayo alipochukua baada ya Kenyatta kufa, yeye akaongeza jina yake huko 1981. Sasa ilikuwa Kenyatta Estate na ile ya Nyayo Estate, lakini Wakenya wengine walikuwa wanalipa. Sasa mwaka wa 82, 1982, bunge ilipitisha sheria ya kutoa hiyo sheria yote ya kuweka Wakenya wote wawe exempt. Pale tuko sasa, kila Mkenya, sio rais peke yao, lakini Wakenya wote wamekuwa exempt. Kama wewe baba yako anafariki, anawachia wewe mali, wewe ulipe ushuru. Unaona vizuri? Kwa hivyo hiyo sheria ambayo Ruto na Gachagua hawajui, hiyo sheria ilitolewa 1982, haiko tena. Nasema vile vile kuna shirika ya kiserikali inaitwa Kenya Revenue Authority, imepewa jukumu ya kutoza ushuru kwa watu, sio Bwana Gachagua, sio Bwana Ruto, sio Bwana Ruto. Kwa hivyo wawache KRA ifanye kazi yake, wasileta siasa kwa mambo ya ushuru. Bwana ushuru, hata Zakayo ambaye alikuwa anatoa ushuru katika Biblia haikuwa anafanya kama wewe anafanya. Wachana na Mama Ngina, wachana na Mama Ngina, wachana na Uhuru Kenyatta. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri?